Makamu wa Askofu, Apadri, Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu na viongozi wa kanda, mkoa, wageni waalikwa, wanafamilia, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mara yangu ya kwanza kukanyaga mahali hapa, ingawa Singida nimekanyakanyaga kweli kweli, lakini nadhani Mheshimiwa Lissu alikuwa na siri fulani alikuwa anataka kunificha, kwa nini hakuleta nyumbani mapema. Na nimekuja kwa sababu ya tukio hili kubwa la kumshukuru Mungu kwa nafasi kubwa aliyoipata baada ya mbilinge mbilinge nyingi. Ilikuwa ni haki kumshukuru Mungu kabisa, na kama angeendelea na kazi bila kumshukuru Mungu hata mimi ningemshangaa. Kwa mara ya kwanza tumefanya uchaguzi wa kihistoria ambao ulisimamisha nchi nzima, pamoja na mbinu za kikampeni zote na ujanja mwingi na mambo mengi yaliyopita, wanachadema mnayafahamu. Niambieni ukweli, ilikuwaje Lissu akashinda? Mnaanza kurudi kwenye mstari sasa. Alipenya penyaje mtu huyu? Wale watu wanaofahamu mambo ya ndani zaidi wanafahamu kwamba kushinda kwake kulimhitaji Mungu sana kwa sababu ya mazingira aliyokuwepo. Kwa tafasiri nyingine, kama asingeshinda tusingekuwepo hapa. Na ng'ombe wa jana nafikiri wangepona. Nimeona na leo pia sio mbaya, nasikia harufu nzuri nzuri kutokea maeneo fulani ya huku. Ndugu zangu, mnanifahamu, naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Sihusiana Chama cha Mapinduzi hata kidogo, ila ni askofu mwana mageuzi ninayeamini kwenye mabadiliko, ninayeamini kwenye haki, ninayeamini kwenye usawa, na nitausimamia mpaka mwisho wa maisha yangu yote. Namuunga mkono Lissu kwa 100% kwa sababu kile ambacho anakiamini ndicho nami ninachokiamini. Na siku akibadilika nitaungana familia kumkemea, kumwambia hukuaga hivi tangu mwanzo. Ulituvuta, ukatushawishi, tukakuelewa kwa misimamo yako, utendaji wako wa haki na kupigania haki za wengine baada ya kupigania haki zako binafsi. Neno langu kwa kifupi sana leo, naomba niruhusu makamu wa askofu nilisome kidogo. Najua umesoma mambo mengi sana, lakini acha na mimi nidokoe kidogo. Najua leo tena ni Jumapili tena leo. Ningekuwa mahali fulani ningedokoa sana, lakini hapa sasa ni kwingine, lakini nidokoe kidogo, si ndivyo? Kitabu cha Samueli wa pili sura 8 mstari wa 6. Samueli sura 8 mstari wa 6, kuna neno moja la muhimu sana nataka nitumie asubuhi ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuzidi kumwombea Mheshimiwa Lissu. Imeandikwa, Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa kwa Daudi, wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Maneno haya yamerudiwa mara 4 ndani ya Biblia. Siwezi kuyasoma yote, lakini yamerudiwa Samueli wa kwanza sura 8 mstari wa 6, Samueli wa pili sura 8 mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa kwanza 18:16, Mambo ya Nyakati wa kwanza 8:13. Siwezi kusoma yote kwa sababu yamerudiwa. Neno la muhimu hapa ni kwamba Mungu akampa kushinda kila mahali alikokwenda. Na hii nataka niliseme wazi ili kama mnafikiri Lissu anaishi anavyotaka yeye bila kuongozwa na Mungu, mwanze kujua sasa Mwe mnagusa kwa makini. Daudi tunamfahamu Wakristo wengi kwa historia yake ya kushinda, alivyoshinda simba na dubu, alivyomshinda Goliati, alivyomshinda Sauli. Watatu wote hawa si watu wa kawaida. Ni kwa sababu tu Mungu alimpa kushinda. Mwanadamu wa kawaida, kijana miaka 17 kupambana dubu. Dubu msikie tu kumsikia, ukimwona live kama hujakaa sawa unazimia kabla hajakukamata. Alishindaje Daudi simba akiwa kijana mdogo machungani? Lakini siri kubwa ni Mungu alimpa kushinda. Ushindi wengine Mungu anakupa. Hasa uliopewa kushinda usipambane nao, utaumia. Ilikuwaje Goliati aliyetukana Israeli siku 40, wanajeshi mameja wa Israeli nzima wameshindwa kujitokeza. Akatokea kijana mdogo mwenye kombeo lake na mawe matano, akateremka kwenda kwa jitu lilotisha na baadaye akaliua. Ilikuwaje? Ni kwa sababu Mungu alimpa kushinda. Ilikuwaje kijana Daudi huyo anatafuta na mfalme wa nchi, rais wa nchi anamtafuta, usalama wa taifa, majeshi yote yanamsaka yamuue. Ilikuwaje kijana huyo akapona, hakufa, na mpaka baadaye akaja kuwa mfalme baada ya mfalme aliyekuwepo kufa? Ni Mungu alimpa kushinda. Sasa Lissu ameshamalizana na simba na dubu mwaka 2020. Na simba walikuwa wakali kweli kweli, nyinyi mnajua sio? Lakini Daudi alimalizana nao mapema sana, si ndivyo? Akafuata Goliati. Goliati naye ni mbabe kweli kweli, mwamba kweli kweli. Lakini bado Daudi alimshinda. Mtihani wa Daudi wa mwisho ulikuwa anapataje ufalme ambao Mungu alimpaka mafuta kwa ajili ya huo. Niwakumbushe wanaikungi waliokuwepo tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Jana tumetimiza miezi 7 tangu tufanye mkutano wa mwisho pale Ikungi. Niliwahi kusema nikiwa Ikungi kwamba Lissu sio mzungusha usukani. Nikatolea mfano kwamba meli inapokuwa imepakiwa bandarini inakuwa na usukani wake. Watu wengi wanaweza kushika usukani akauzunguzungusha pale na nini na nini, lakini meli itabaki pale pale bandarini. Watakuja kushika usukani watauzungusha kidogo pale na nini, lakini sio kuiondoa meli. Ila ukimwona amekaa kwa usukani unaona kama anaendesha meli, lakini meli haiondoki. Lakini anazungusha nini? Usukani. Sasa meli akija nahodha mzuri, yazungusha usukani. Anajua pa kubonyeza meli iondoke kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine. Nikawaambia Ikungi, jamani, katika hali yetu ya nchi yetu ya Tanzania tumezungushwa usukani miaka mingi ya kutosha. Wazungusha usukani wamezungusha mno, lakini meli iko pale pale. Inahitaji nahodha mzuri aje ashike usukani, abonyeze mahali nchi yetu iondoke ilipo, twende kwenye nchi nyingine tofauti na tulipokwama hapa. Na hicho kimekuwa kilio cha maaskofu wengi na wachungaji, mashehe. Kwani tubaki hapa miaka yote? Yameongelewa mambo yale yale, lakini hatuhami hapo kwa nini? Kweli Mungu asusikie kweli, akamleta binadamu mmoja mwenye uwezo kushika Tanzania hii akaipeleka mahali vizazi vyetu vijavyo vikafurahia rasilimali zetu. Kweli Mungu hatusikii kwa hilo? Mungu ametusikia ndugu zangu. Mungu ametusikia. Alama Mungu ametusikia. Tulikuwa tukusanyike Mahambe mwaka 2017 hapa kwa ajili ya kumzika Lissu, lakini hatukusanyika.
Walikusudia watu kumuua, wakaondoa kamera, wakaondoa walinzi, wakamsubiri apaki gari atulie kabisa, wapige vizuri. Wapige vizuri. Wakapiga vizuri wanavyotaka wao, bila kubuudhiwa na mtu yeyote. Walipomaliza kupiga vizuri, wajua wamemaliza, bado mtu ametoka hai. Hivi nyinyi mnataka muone Mungu kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani? Kwamba Mungu pale Lissu hakwenda kukwepa risasi, hakukwepa, ziliingia. Why mpaka leo yuko hai? Mungu amempa Lissu kushinda. Na mimi natumia nafasi kuwaonya. Ninyi hamuogopi kweli jamani? Hata kuogopa hamuogopi? Napambana mtu ambaye atembea risasi kwenye kiuno, hamuogopi? Mtu ambaye mimi nimefurahi kusikia leo habari njema kwamba dadake mmoja ni mchungaji, ndugu yake mwingine ni padri, mwingine ni sister. Familia inampenda Mungu kiasi gani? Hata asipoomba yeye, ndugu zako wanakuombea, sisi tunakuombea. Na wanakijiji, si ndio hivyo? Kwa hiyo niseme wazi tu kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kuomba. Ya Mungu ni mengi. Ya Mungu yajayo. Walisema Vodacom siwanyime haki yao. Na nikuseme tu ukweli kwamba tunaingia kwenye kazi kubwa ambayo nilimsikia anasema jana pale Manyoni maneno fulani ambayo hata niyafute hatatokea. Akasema anakwenda kupambana, ikilazimika kwenda jela ataenda jela, ikilazimika kufa atakufa. Na sasa alikuwa anasema kwenye mambo ya uwanja wa kisiasa, kwa maana kuwahimiza watu kwamba yeye yuko tayari, yuko serious kiasi hicho kwamba yuko tayari kwenda jela au kufa. Lakini sisi kwa viongozi wa kiroho hayo maneno ni mabaya sana na hatuyakubali. Mimi nataka nifanye kazi hiyo sasa hivi niyafute. Jela hata kwenda na kufa hata kufa. Niruhusu nitumie nafasi hiyo kwenda kumwombea hapo hapo. Na wewe ulioko kule basi elekeza mkono wako huku kwa sala zako, kwa dini yako, kwa namna unavyoweza. Tumwombee ndugu yetu. Mimi naamini Mungu anaweza kufanya kitu kwa nchi yetu. Hata kama hataki, lakini Mungu atamlazimisha. Sasa kufa sio sasa. Na maana ukiri kufa, mheshimiwa, usiongee sana. Kinywa kinaumba. Najua kwenye upambanaji kuna mambo mengi kama hayo yanaweza kutokea, lakini usiakili mwenyewe. Ikitokea is okay, lakini usiakili mwenyewe kwa mdomo wako mwenyewe. Kuna watu wengi washakiri wakafa kweli kweli. Sasa wewe hutakufa. Na mimi natumia nafasi kuyafuta. Maana wameanza kueneza kusambaza kila mahali. Mara kapata ajali. Mara magazeti yanaandika amesema atakufa. Hatakufa. Nasema hatakufa. Kazi ambayo Mungu amemtuma haijakamilika, lazima itumikie kusudi la kwa nini Mungu alimwokoa. Mchungaji karibu. Simama upande wetu tumuombee. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa sababu ya mtu huyu ambaye Bwana uliruhusu azaliwe duniani katika maeneo haya na ardhi hii ya Mahambe. Uliruhusu kwamba Mungu lipe zawadi taifa letu kwa kumruhusu mtu azaliwe namna hii, mwenye roho ya tofauti, mwenye ujasiri wa tofauti, mwenye nguvu za tofauti, mwenye courage ya tofauti, mwenye mawazo ya tofauti. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya Watanzania wanaolia na kuteseka, walionyimwa haki zao, wanaumia na wengine kuzikwa akiwa hai, wanatekwa na kuumizwa. Watanzania wengi ambao wanadhulumiwa hata rasilimali zao ambazo Mungu amewapa mwenyewe zinakwenda Uarabuni. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, mtu huyu mlinde kila aendako, mlinde usiku na mchana, umlinde na maadui wa rohoni wasilete ataki kwake kwa jina la Yesu. Mlinde na maadui wa mwilini wasimpate kabisa. Kila atakayepanga juu baya juu yake, baya limrudie yeye.
Kila atakayekusudia baya juu yake, hilo kusudi mpate yeye. Na kila atakayeshindana yeye apotee na kuangamia, asionekane tena kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, Mungu akupe kushinda kila uendako. Akupe kushinda kusaidia watu. Uyakane maisha yako, ubebe msalaba, njia ya ukombozi uipitie, lakini si kwa kuangamia, ni kwa ajili ya ukombozi wa watu wengine. Liongoze jeshi la Watanzania kupitia Chadema, na watu wengi wakusikilize, wakutii, na njia utakayoifuata iwe njia ya haki ya kumpendeza Mungu, na hiyo njia inatupa uhuru mkamilifu kwa mapana yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amena. Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.